Asalamu alaikum, karibu sana mwanamichezo Mpenja TV, tunaizungumza michezo na kama tunavyofahamu hii leo Tanzania inawakilishwa na Young Africans katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na Young Africans yupo ugenini kule Kumasi nchini Ghana. Anakaribishwa na Medeama Sports Club katika mchezo wa ligi ya mabingwa hatua ya makundi, na huu ni mchezo wa tatu. Medeama baada ya michezo miwili anakuwa na alama tatu, lakini Young Africans baada ya michezo miwili anakuwa na alama moja pekee. Itakuwa ni mchezo wa namna gani? Bila shaka wananchi wenyewe wana mengi ya kuhadithia na kusimulia. Nipo na Lina Yanga, shabiki wa Young Africans, aniambie kwa upande wake kuelekea saa 1 kamili usiku nini anakiona kwa timu yake ya Young Africans na anategemea nini kikubwa. Anaitwa Jadu, picha anakupa Bruno Kaolela, na tunapewa udhamini mnono na Medali Motors. Hawa ni waagizaji hodari wa magari aina zote kutoka nchi tano tofauti kuja hapa nyumbani Tanzania. Wanapatikana Dar Free Market, Dar es Salaam, Tanzania, ama unaweza kuwafuata Instagram @MedaliMotors. Karibu nizungumze na Lina Yanga wenye Yanga yao. Upo vizuri?
Niko poa.
Wewe ni mzima kabisa?
Mzima buheri wa afya.
Bwana, mimi nikajua Bukheri wanasema watu wa pwani tu.
Tunasema sisi Wahaya bwana. Inabidi mimi nimeshakuwa Mhaya wa Dar es Salaam sasa hivi.
Kwa sababu mlivaa na misuli ya pwani pwani kwenye Bakadei.
Unfortunately our day went wrong, but we are focusing now. We should focus on the Medeama's match. But we thought that Medeama will be easy as drinking water, but it's hard like breaking a lock. Yeah. It's not easy.
Kwamba
It's not easy facing Medeama. Almost are remaining almost 2 3 hours, if I'm not mistaken, to our opponents against them in Ghana. But the match, I'm telling you, it will not be easy as people are expecting. Let's pray for our team. We have only 1 point. We are last at the group. So let's pray as at all. Let's go and pray in church. Let's our hope be to God.
sawa, hapa kama mimi nimekuelewa, japo kuna wengine hawajakuelewa. Unaamini Medeama hatakuwa mpinzani mrahisi, ni mpinzani mgumu. Mechi ya kwanza katika Bakadei hapa mambo hayakuwa mazuri sana. Watu mlitegemea pointi 3, bila shaka imepatikana pointi 1, na hivi sasa mnakuwa na alama 1 peke yake kwenye kundi. Mnaburuta mkia. Medeama kidogo si haba na alama zake 3. Hii kupata pointi 1 dhidi ya Al Ahly na mnakwenda kumface Medeama nyumbani kwake haiongezei pressure au haiwapi matumaini akiwa yapo hafifu kuelekea mechi hiyo, ama nini unakifikiria kuelekea mechi ya saa 1 hii leo?
Mimi kwa kweli nikiwa nasema siwezi kuja nikawadanganya mashabiki wenzangu kwamba Medeama sio timu nzuri. Medeama inabidi twende kwa respect. Ukikaa na shabiki mwenzako wa Yanga akwambia Medeama sio timu nzuri, anakudanganya. Amecheza na Al Ahly, wamefungwa magoli 3, lakini it was almost dakika 65 ndo linapatikana goli linafungwa na Al Ahly. Wamekuja na mfumo wa 352 na wanapenda kuutumia sana huu mfumo wa Medeama. Kama kocha Gamondi atakuwa ashasoma mbinu zao, atajua jinsi ya kufanyaje ya kuattack. Walikuja na huo mfumo. Kwa nini walifungwa magoli mengi na Al Ahly? Ni kwa sababu Al Ahly walikuja na mfumo wa 4-3-3. It means wana mabeki wanne, washambuliaji watatu, viungo watatu. That's why wakafungwa magoli mengi. Yaani walizidiwa mbinu. Kwa hiyo that's why wakafungwa. Na kingine zaidi, Medeama niwaona wako vizuri. Kuna masuala ya free kick hizi tusifanye sana. Kuna jamaa mmoja anapiga free kick.
Mipira iliyokufa hii.
Kuna mmoja sijamnukuu anapiga free kick, ndugu yangu akosei.
Okay.
Aziz Ki amekosea juzi, lakini yule akosei.
Kwamba yeye ni goal getter mnasema.
Yani goal getter. So Medeama is a good team, I can say tuende kwa respect and kocha Gamondi kama umeshamuona anatumia sana viungo, ndo kama striker wetu kwa sasa. Kwa hiyo itakuwa wameshamsoma sana kwenye mechi hizi mbili, amecheza na Al Ahly, amecheza na CR Belouizdad, watakuwa wameshamsoma. That's why hata uliona CR Belouizdad waliweza kutuscore. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu siku ile alitumia beki wawili. Huwezi kutumia beki wawili ukategemea tutapata matokeo. Huo mfumo ulikuwa wa kizamani kwa sisi Young Africans. That's why tukawa scored magoli mengi, maana ilikuwa wakitupiga counter attack Bakari unamkuta Baka anaenda kumkaba wa huko, Dickson Job anakuja kumkaba wa huko, katikati kuna baki, kuna gap. That's why tunakuwa nini? Tunakuwa scored. So we should go with the respect. Medeama kwa kweli mimi nawaheshimu. Young Africans mkikaa mkadanganyana huko kwamba we are going to acquire 6 points to Medeama. It's not easy. The match it is tough. Me, my heart is twinkling just here for the match.
Lakini wanasemaje? Kuamini kwamba mpinzani ni mgumu hakukufanyi wewe kukosa matumaini. Wewe matumaini unayo hauna?
Mimi matumaini ninayo.
Kwa sababu still kikosi chetu ni kizuri, ingawa kwenye hizi mechi mbili Aziz Ki na Maxi they did not have a good persistence. Kama unavyoona mechi ya Al Ahly, Aziz Ki kama tunavyomtegemea Aziz Ki ni mtu ambaye anatupa matokeo, anakuwa na persistence nzuri, tunakuwa tunamtegemea. Na kwa nini kocha hakufanya sabu yake ile mechi? Watu walikuwa wanalalamika unakosa kumfanyia sabu Aziz Ki. Kwa sababu gani? Aziz Ki anaweza kukupa matokeo wakati ule ambao utegemei. Kaona Aziz Ki anakupa goli hilo, unashangilia wananchi. That's why matumaini ya kocha alikuwa kwa Aziz Ki sana, kwamba anaweza akatupa matokeo wakati wowote, but unfortunately was not so. Pacome is who made us happy. Amekuwa na persistence nzuri Pacome since amekuwa ameanza kupata nafasi kwenye kikosi cha first 11 cha Gamondi. Kwa hiyo mimi namu appreciate, but our hope wananchi, mimi wananchi bado nina matumaini na timu yangu. Natumaini tunaenda kushinda, ila mimi I can say 50 to Medeama, 50 to Young Africans.
Sawa sawa, 50-50 kwa sababu mpo ugenini.
50.
Lakini umewasikia watani wako. Watani wako wanasema hii ni ligi ya mabingwa. Sema this is champion boys, brothers and sisters, kwa maana ya kwamba huku hakuna kulaza damu. Mlizoea labda kombe la shirikisho, hivi sasa mmekuja Champions League. Nyie mnaburuza mkia, wenzenu wana alama mbili. Hivi we, kwa upande wako wanasema kwamba hii ni Champions League, umeanza kuona ile joto sasa, pengine ulizoea kombe la shirikisho, umeshaanza kuona kwamba kweli watani wanavyosema kuna ukweli hapa.
Ukiniambia hivyo nanili kwanza kundi lao ninaweza nikasema timu yenye, yani hakuna timu ambayo unaweza kusema yenye uahueni. Ulikuwa tunategemea timu ambayo itakuwa na uahueni kidogo ni Wydad. Wydad anaburuza mkia, ni kitu ambacho ni unexpectable. Kwa hiyo ninasemaje, kwenye kundi lao watu wanashinda kwa kubashiri, ni bahati, ni just I can say miracles that coming, just that's why you are seeing everyone is acquiring points. Isingekuwa hivyo kwa kubashiri bashiri, hapana. Galaxy inavyocheza vile, ndugu yangu, kupoteana tu kule mpaka yani unashangaa Simba. Ukiangalia ukicompare this Tanzania, you are seeing Simba unaweza ukaiclassify kwenye ligi yani kwenye top 20 I can say hivi ligi yetu ina nani 10 na yani unaiweka nafasi ya 10 Simba, lakini ikaenda kucheza na Galaxy vile wakadraw, ikaja kucheza na ASEC Mimosas, mpira Mungu wangu haueleweki, unaenda kaskazini, unaenda mashariki, haueleweki even you cannot.
Lakini Galaxy upo vizuri.
Sasa mimi nashangaa kwa
Kaweza kumfunga nani Wydad nyumbani kwake.
Wydad ni bahati, ndio maana that's why I said before kwenye kundi lao ni kubashiri. Sisi tungepangwa kwenye lile group, I hope my team could get a lot of points, tungekuwa tunaongoza group lile.
Kama kwa kundi B ambalo lina Wydad, lina Simba, Juane na ASEC.
Ndio sasa wanalita eti kundi baba.
Kwamba wewe ungekuwepo pale ungeongoza kundi.
Ningeongoza kundi kwa sababu unamuona huyu Wydad, na niwaambie Wydad atacheza kule Mohamed wa tano, watu atacheza Mohamed wa tano. Pressure imepungua kwa Simba kidogo, naweza nikasema kwa sababu haitokuwa vile, maana wanasemaga Mohamed ya tano hatoki, ila kwa sasa hawachezi pale. Nakumbuka wakienda na ile offensive ya kwamba Wydad anaburuza mkia, tunaenda kuchukua point kwake. Kumbuka Wydad ana hasira, huenda na yeye anategemea apate point. Kwa nini? Kwa Simba ameshaiangalia Simba mbovu mbovu hii, haieleweki na wachezaji gani, haieleweki kuonana ni mchezaji ni kiungo, haieleweki Che Malone anacheza katikati au ni beki. Yani kwa kweli they are confused, so they may acquire points from them if, when they did a mistake, even them Wydad, we are saying one goal, one mistake one goal.
One go. Kwa hiyo unaamini wewe ukimtizama Simba sasa hivi alivyo gari imewaka, kocha mpya amekuja, unaamini anaweza ikawa ni nafasi sasa hivi kwa Wydad kuja kuamkia kwa Simba?
Mimi naweza nikaona hivyo, ingawa wanasema amekuwa kocha bora kwenye Afrika
Kwenye wale watatu na yeye yupo.
kwenye wale watatu, ila sema yule ataenda, huwezi kusema sasa hivi anaweza kakaa akatengeneza mfumo wa Simba ukacollide na wachezaji. Yule tu ataenda kimikakati, ataenda kitechnics zaidi, sio kinanili. Naweza nikasema kuna techniques na nini sijui.
Tactical.
Techniques na ataenda kimbinu zaidi. Yani ataenda kwa ajili ya kuwasoma wanachezaje, nifanye nini, ni defense au nishambulie, nifanyeje, ndo atakachofanya, sio kufanya timu aiweke kwenye mfumo, haiwezekani. Timu yani ni mbovu, is very obvious, hawezi kuitengeneza timu kwa muda huu mfupi. Kwa hiyo ataenda kwa mbinu, ndo kitu ambacho atawa acquire maybe get point kwa Wydad. Sisi unajua kocha Gamondi sometimes anafeli wapi kimbinu. Mimi naweza nikasema kuna sometimes mbinu fulani hivi as collide vizuri, that's why we're not getting results kimataifa. Kibongo bongo hakuna mtu wa kuiandamine Yanga, lakini huku kimataifa bado tumezidiwa mbinu kidogo, that's why unaona tunakuwa scored.
Unatamani kumuona nani hii leo dhidi ya Medeama?
Kwenye kikosi?
Wenye kikosi
Kuna mmoja nisikia anasema, bwana mimi simtaki kabisa Metacha.
Metacha.
Watu wanasema hivyo.
Metacha unajua yale magoli tuliyofungwa, I can say amecontribute, kuna saves ambazo angefanya yasingekuwa magoli. Lakini ndio hivyo, aliwahi ku TP Mazembe amecheza pale, tusisahau mazuri ya mtu aliyofanya. Metacha amedaka TP Mazembe, amefanya saves nzuri sana. Kwa hiyo watu wasimlaumu. Unaweza ukakosea mara moja, angekosea Diarra wasingelalamika hivyo. Wangesema it's just unfair, Diarra ni bahati mbaya kafungwa. Lakini kwa kuwa ni Metacha watu watalalamika.
Watu wanaongea sana.
Watu wanaongea sana. Kumbukeni na mazuri ya mtu anayofanya, ya hivyo.
Kwa hiyo leo unatamani kumwona nani kwenye kikosi kwa upande wako wewe?
Mimi kikosi na I hope ni kile kile, akito change sana.
Kwa pale pale profesa
Pale pale profesa sasa wanamwachaje nje?
hapo unamweka Azizi Stefani.
Lazima yani kocha Gamondi ya pepesuki sasa. When you are talking about, kuna wachezaji wamekaa bench kama nani Sure Boy amekaa bench sana na ana uwezo mzuri, ameifikisha timu yetu CAF, lakini hapati nafasi. It means anakosa ile match fitness. Hawezi kusema utamwanzisha atakuofa kile kitu. Kibwana Shomari, yani wachezaji wengi ambao wametufikisha CAF wako bench hawachezi. Kwa hiyo mimi na expect kikosi changu ni kile kile.
Ni kile kile. Bwana, mimi nikutakie mchezo mwema. Saa 1 sio mbali.
Sio mbali, but hoping my team gonna win, but in 50%, not 100%.
Your team gonna win.
Gonna win.
Like Azam FC yesterday.
Yes, 5.
5G.
Nakwambiaje, KMC ndo wanaongoza kwa kupigwa hamsa. Hamsa, hamsa, hamsa.
Hamsa.
Inafuatiwa na Simba.
Anafuata Simba?
Simba atakuja kupigwa nyingine hamsa na timu yoyote mbovu mbovu hapa.
Yoyote yule. Sio nyinyi tena.
Hata ikiwezekana na sisi mwakani sio mbali, sasa hivi Disemba inaisha.
Kwamba yani sio Yanga tu, kuna mwingine atakuja ampige Simba.
Atakuja ampige tu.
Bwana, gari imewaka, unajua Simba.
Yaani imewakaje?
Gari imewaka.
Kisa kocha.
Hujamsikia semaji?
Semaji hivyo. Unajua kuna vitu ambavyo you are giving hope to your fellow, to your supporters of Simba so that they cannot undermine supporting their team. Kwa hiyo ndo anachokifanya, anafanya kazi yake.
Kwamba anatoa matumaini.
Anatoa matumaini, even ya kama huwezi kumkuta anasema Yanga ni mbovu. Lazima atakupa hope in 100% that we are going to win.
Bwana, mimi nikushukuru sana. Lina anamaliza hivyo. Ni saa 1 kamili usiku ambapo Young Africans yupo ugenini Kumasi kule nchini Ghana, anaalikwa na Medeama Sports Club. Nikukumbushe kidogo kwenye upande wa makaratasi, Medeama pengine anakuwa na matumaini makubwa katika mchezo huu kwa sababu mchezo ambao ulipita 2016 nyumbani alipata ushindi bao 3-1. Pengine hii leo anaingia akiwa na rekodi ile makaratasi anaitumia katika mchezo huu wa leo. Young Africans ana mchezo mgumu kwa macho tu ya kawaida, lakini pengine macho na masikio ya wanayanga wanakwenda kuitizama Yanga ikipata matokeo kulingana na ubora wa kikosi ambacho msimu huu Young Africans wamekuwa nacho. Naitwa Jadu, picha nakupa Bruno Kaolela. Hii ni Mpenja TV. Tunapewa nguvu ya kibabe na New Turkey Furniture, wauzaji wa furniture mbalimbali za majumbani na maofisini ambazo zinatokea kule nchini Uturuki. Wanapatikana Mbezi Beach, mkabala na Masana Hospitali. Hadi wakati mwingine mwana michezo, chao.